Shalom, shalom popote ulipo. Mungu abariki sana. Naitwa Pastor Samuel Peter wa Light of the World, Arusha, Tanzania. Nikualike kwenye Jumapili ya kipekee sana. Jumapili tarehe 10 mwezi huu wa 10 ni Jumapili ya kuoshwa mikono. Kibiblia kuosha mikono kuna maana sana. Maandiko yanasema itakaseni na kuosha mikono yenu ili iweze kufaa. Wakati mwingine mikono yako imeshika visivyofaa na kuharibiwa kiuchumi, umeungana na watu wengine, umepeana mikono, wakuta watu wana nguvu ya giza, wanaondoa vya kwako vinakwenda kwao. Jumapili tosha mikono na kuonyesha neema ya Mungu mikono yako. Usikose ibada hii, nitaosha mikono yako kwa kutumia mafuta, ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Ungana nasi kwenye ibada hii, utajuta kuwepo matendo makuu ya Mungu aliye hai, unabii wa mtu mmoja mmoja.
Tunafahamiana?
Hapana.
Katika ulimwengu wa roho naona watoto watatu. Unanisikia vizuri sister?
Ndio.
Lakini walio hai ni wawili.
Ni wawili ninao.
Walio hai. Kuna wakati ulikamata mimba baadaye ikapotea katika mazingira ukatanisha.
Amina.
Iko kashangaa. Mbona nilikuwa mjamzito lakini ghafla nimekuwa namna hii.
Ni kweli mtumishi.
Katika mazingira ukatanisha.
Ni kweli.
Lakini pia naona nafuata mume wako nyuma, naona fundi.
Ni ndio mtumishi.
Mume wako ni fundi.
Ndio mtumishi.
Mume wako ni fundi.
Ndio mtumishi.
Ninaamuru kuanzia leo milango ya uchumi ifunguke kwako, kwa mume wako.
Usikose ibada hii. Kanisa lipo Arusha, mtaa Ngulelo, kituo cha Mtarakwani, ukishuka na pande barabara ya paving inayopanda kwenda juu. Kanisa lipo karibu kabisa na ofisi ya Kicha Baadaye. Nakusihi sana, njoo wewe na familia yako. Love you, see you. Shalom.